Eti kama hudaiwi ndo hauaminiki, eh?
Mm.
Naomba nimpe nafasi hii Boke idadavue vizuri kwa sababu inamhusu sana hii.
Ni kwamba wewe hujaielewa kwa sababu wewe ndo umesema mada, unairusha kwangu
Hapana,
We mkopaji, tueleze.
kivipi? Eh? Yaani unairusha kwangu kivipi?
nataka uidadavue wewe, inakuhusu sana.
Mm. Inanihusu kwa sababu mimi nakopa.
Unakopa sana.
Soma, isome. Isome.
Kwamba kama haudaiwi ndo hauaminiki.
Maanake kwamba hakuna mtu ambaye anakukopesha. Kwa hiyo kama hamna mtu ambaye anakukopesha kwamba huaminiki, ndio msemo wa mtaani. Umeelewa eh?
Ala ala.
Kwa mtu anayeaminika unakopeshwa bwana we, unadaiwa.
Ndio.
Hii ni tofauti na yule mtu ambaye halipi, mdeni sugu yule, hapana. Lakini unakopeshwa, unaaminika. Sasa kama wewe udaiwi mwanne, maanake kwamba hatukuamini.
Ala.
Mimi sikuamini, sikupi senti yangu 5 kwa sababu wewe kulipa matanga. Umeona? Kwa hiyo mtu yoyote na hata wafanyabiashara watakwambia kwamba, nakumbuka the late Mzee Mengi alisema kabisa na aliweka kwenye tweet yake pale, akasema kwamba kijana usiogope kukopa.
Kukopa harusi.
Umeona?
Ndio.
Kama wewe ni mjasiriamali kijana, usiogope kukopa. Watu wana, yani wafanyabiashara, biashara bila mikopo haiendi.
Ndio.
Umeona? Sasa kama wewe ni leo ni Professional Monday hapa kwenye Dada's. Kama wewe ni kijana mjasiriamali, kijana mfanyakazi, kijana una ndoto za kufika maisha yako sehemu fulani, money is not just gonna come from nowhere. Umeelewa? Na ukitaka kujiendeleza lazima utafute hela hapa, utafute hela hapa, utafute hela hapa ili uweze kujiendeleza.
Lazima upambane.
Zile hela unajua jinsi gani utazilipa kwa sababu una investments mbalimbali, una biashara mbalimbali, una kazi ambayo inakulipa mwisho wa mwezi. Wewe una deni. Sawa? Una deni. Na kwa sababu hukopeshi, kwa sababu huwezi kusema mimi sina deni kwa sababu mimi I have money, mimi I have money, mimi I have money.
Kwa hiyo binafsi wewe Boke, madeni unayo una?
Umeelewa? Sina deni.
Boke, madeni wewe unayo una? Unadaiwa udaiwa?
Kwa sasa hivi yani tunaongelea.
Hey! Kwa nini sidaiwe? Wewe kwa nini mimi naaminiwa mwanne, mimi nafanya kazi EastAfricaTV, Dadas, wewe unacheza wewe, mtu mimi asinikopeshe kwa sababu gani?
Kwa hiyo wewe unaaminiwa ndio maana ndio.
Si anajua kabisa
Kwa hiyo mpaka sasa hivi una deni la shilingi ngapi Boke?
usikujua madeni yangu, lakini mimi naaminika mwanne. Umeelewa? Mimi nikiingia sehemu yoyote nakopeshwa. Umeona? Mimi naonekana Monday to Friday hapa.
Sasa unaonekana kwa sababu unakopeshwa kwa sababu unaonekana Monday to Friday Dadas, au kwa sababu ni mwaminifu unalipaga?
Kwa hiyo no, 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 no. Nakopeshwa kwa sababu kwanza na security. Mtu anajua kabisa huyu ana kazi.
Ndio.
Umeona? Security number 1. Huyu ana biashara. Security. Kwa hiyo huyu atalipa. Umeona? Ndio maana nakwambia kwamba naweza nikaingia sehemu yoyote nikakopa pesa nikapata kwa sababu naaminika.
Sababu unaweza ukaona vitu vyote Boke, ukawa una biashara, una kazi, ushakopeshwa alafu sasa ndo ulipe.
Ndio maana nikakwambiaje? Nimekwambiaje hii hapa, sikiliza, hii hapa hatuongelei mtu ambaye halipi madeni.
Hiyo nayo inakuikoje hiyo?
Hii hapa tunaongelea kwamba mtu ambaye haaminiki kwa sababu yani hakopeshwi, yani hana deni. Sio kwamba madeni, sometimes unaweza kuwa huna deni kweli kwa sababu umelipa madeni yako, umelipa na nini na nini, unaendelea.
Ndio.
Unajua unaweza kuwa unadaiwa hata kodi. Unaelewa eh? Unadaiwa kodi. Yeah? Kwa sababu exactly unavo, yani kwa sababu yani unaaminika.
Kwa maana tayari ushaaminiwa na mwenye nyumba.
Ndio maisha yanavyoenda. Lakini yule ambaye anakopeshwa halipi. Now that's another story for another day, na tumeshakuwa na hiyo topic ya watu wa madeni sugu ambao hawapendi kulipa au kwa sababu hawatakopeshwa tena yale madeni.
Jamani.
Kwa mfano yale madeni anaweza akamfikisha pabaya, ana asije akakopeshwa tena, kwa hiyo atakuwa hana madeni tena, kwa sababu hakuna mtu ambaye atamkopesha, hamna mtu anayemwamini.
Najma.
Mimi jamani, mimi kwa kweli, mimi kwanza sijui, natamani hiyo mada ndio ingekuwa ni mimi namdai mtu. Mimi kumsumbua sumbua mtu, wewe nimekukopa. Kwa nini urudishe hela? Kwa nini tusumbuane? Anyways, sababu hiyo ni mada imetwist, ngoja tu niongelee sasa kwa upande wa mimi sasa kukopeshwa. Mimi binafsi mwenyewe nakopa. Nakopa tena nakopa vizuri tu, lakini mimi kwanza siwezi kukaa na pesa ya mtu. Huwa najisikiaga sijui yani kuumwa, yani hata simu yako nikiona, hata kama hujaniambia kwamba nataka nakupigia simu kukukumbusha, umenipigia kwa vitu vingine tu, na lazima nitakwambia nakumbuka unanidai nitakulipa. I swear. Kuna viatu vyangu fulani nilinunuaga kwa rafiki yangu, tulikuwa tu church, akaniita akaniambia, Najma, kuna viatu nimenunua lakini mimi yani siwezi kutembelea too heel, yani virefu sana. Can I give you? Nikamwambia yeah sure. Kwanza first nikajua ananipa kama zawadi. And then akaniambia bwana utanipa taka 20,000. Nikamwambia no, it's okay. It's okay. Niambie tu the bei ambayo unataka nikupe. Akaniambia basi 25. Nikamwambia haina shida. Nikampa advance 5,000 tu kwanza ya kuanzia.
Kwa ufupi,
Baadaye ikabidi nimpe nimmalizie, yani ikabaki 10,000. Mimi ndo nilikuwa najisahau, sio kwamba nilikuwa sitaki kumrudisha, najisahau. Kila nikisema namtumia najisahau, napata majukumu mengine. Lakini at the end of the day nikamrudisha. Kwa hiyo binafsi inavyosemekana kwamba kama hudaiwi huaminiki, ni kweli jamani.